Mwandishi wa waraka wa kwanza wa Yohane alipenda watu wasije wakatawanyika wakawafuata wale wapinzani wenye mafundisho ya uongo wakamwacha Yesu Kristo, na alitaka wamfuate Yesu Kristo. Ndio maana waraka huu umeandikwa, na ndio maana waraka huu umeingizwa katika vitabu vya Agano Jipya ili kuonesha kazi iliyofanyika ya kuwarudisha Wakristo katika mstari ulionyoka, mstari ambao mwisho wake ni Kristo mwenyewe. Sura ya 5 aya 6 hadi ya 12 yasoma hivi: ushahidi juu ya Kristo. Yesu Kristo ndiye aliyekuja kwa maji ya ubatizo na kwa damu ya kifo chake. Yesu Kristo ndiye aliyekuja kwa maji ya ubatizo wake na kwa damu ya kifo chake. Hakuja kwa maji tu, bali kwa maji na kwa damu. Naye Roho anashuhudia kwamba ni kweli, kwani Roho ni ukweli. Basi wako mashahidi watatu: Roho, maji na damu, na ushahidi wa hao watatu waafikiana. Ikiwa twaukubali ushahidi wa binadamu, ushahidi wa Mungu una uzito zaidi. Na huu ndio ushahidi aliotoa Mungu mwenyewe juu ya mwanaye. Anayemwamini mwana wa Mungu anao ushahidi huo ndani yake, lakini asiyemwamini Mungu anamfanya yeye kuwa mwongo, maana hakuamini ushahidi aliotoa Mungu juu ya mwanaye. Na ushahidi wenyewe ndio huu: Mungu alitupatia uhai wa milele, na uhai huo uko kwa Bwana. Yeyote aliye na mwana wa Mungu anao uhai huo, asiye na mwana wa Mungu hana uhai.